Kijiji kililala kwa hofu, kuna siri chini ya mchanga, kuna kisima kimya usiku, macho ya babu yanatazama. Walituambia kwa sauti nzito, hapa na viungu vyenu, msivute moshi juu ya maji,
Sema sema siku nyingine wangu mtu yani ushaanza kuvuta hela tufanye.
msiharibu heshima.
Kitu inaonekana chenyewe kabisa hiki, maana kina ntanta hivi kina nata. Kitu kwa kimewahi kuisha vipi? Unavutaje?
Sasa nakipelekea fara. Unakifanya kama msosi. Vuta taratibu, kwani mwenzetu unawai wapi? Wae, vuta dawa hiyo.
Vipi naye mbona kunja sura? Wae.
Sura.
Kitu kaa kimezima hicho.
Nyie binadamu mmeanzisha vita na sisi, sasa mtakutana cha mtema.
Subiri. Wa, kweli. Wae.
Wadogo zangu, nimewaita hapa na lengo kubwa la kuwaita hapa ni wewe na mme wako. Niwapeleke kwa chifu ili chifu akatambue, maana si unajua tena tambiko japo sio leo ila linakaribia, akawatambue ili ajue umuhimu wenu mnaofuata.
Sawa dada, acha niende nika.
Haya, fanya haraka basi mrudi hapa ili tuondoke.
Jioni nashuka taratibu, moshi wa vijiji unazunguka, majina yanamezwa na giza.
Chini ya mkwaju mzee kuna mdomo wa ardhi.
Sambinungwa. Mbaho. Sambinungwa. Mbaho. Nina shida ya chifu.
Sawa, ngoja tukapitie.
Sambinungwa. Mbaho.
Vipi mtabiri? Ni kwema?
Huko sio kwema.
Kwa nini?
Binti yake Mwepela alikuja nyumbani kwangu. Amekuja kunipa taarifa kwamba Mwepela anaumwa sana. Na ameniagiza kwamba nije kwako kukupa taarifa chifu.
Tunalifanyaje hili swala?
Sawa chifu. Ngoja nikafanye utabiri wangu tena, alafu nitakuletea majibu.
Sawa, naweza kwenda. Aladi, hiki kijiji kiko matatani sasa hivi.
Kwa hiyo inapaswa tuwe makini sana. Sawa. Maana mtabiri mimi namjua toka zamani sana. Akiongea kitu lazima kitaonekana. Sawa. Tuhakikisheni umakini unaongezeka. Sawa. Umeelewana? Sawa.
Mbona umepoa hivyo mume wangu?
Yaani tatizo ni kwamba yani mazingira ya huku kwenu, mimi kiufupi yani ni kwamba yashaanza kunichosha yani. Sasa wewe uone mwenyewe yani huku kumepoa poa tu, hamna hata sehemu tunaweza tukaenda tukaenjoy, hamna. Kupo kupo tu, alafu yani mazingira ya kutembea peku bwana we, swala la kutembea peku bwana, mimi kiufupi bwana, swala hili ungeniambia toka kule kwamba huko hatuvai viatu, yani mimi bwana nisingekuja yani kiufupi.
Jamani, vumilia tu kidogo jamani. Kwa hiyo kuna peke yangu sasa. Sisi tumekuja wote na tumekubaliana vizuri tu kwamba tunaenda tunarudi wote. Alafu sitoshe, wewe hata kwa chifu hujulikani. Wala sijakupeleka. Na sijui kama chifu wenyewe gani anaujua. Eh? Sasa ukiondoka hapa kwa mfano chifu kapata taarifa zako kwamba mimi nileta mgeni hapa kaondoka. Utaonekanaje hapo kijijini? Vumilia tu kidogo jamani. Sawa?
Sawa, hamna shida, mimi nitasikilizia, lakini da tufanye haraka bwana, maana kiufupi ni kwamba mimi huku bwana, huku kumepoa sana.
Basi sasa mume wangu turudi nyumbani kule. Kuandalia chochote kitu. Sawa.
Sambinungwa.
Mbaho. Mshauri, afadhali kwanza nimekutana na wewe.
Kiukweli afadhali tumekutana, kwa sababu hata mimi huu mguu nilikuwa nakuja kwako, nikitoka kwako niende kwa chifu.
Na unavyoniona hapa, mimi natoka kwa chifu. Ila kwa taarifa ambayo nimempelekea chifu, nimemwacha chifu ana msongo wa mawazo. Sasa ndio maana nimefikiria nikaona nije kwako mshauri haraka haraka ili nije nikuulize mwenzangu chifu umemshauri nini?
Hapana. Kusema ukweli mimi chifu sijamshauri kitu chochote kile, kwa sababu nilitaka nimshauri tangu hapo mwanzo kabla ya matatizo haya kutokea katika kijiji chetu, lakini nilichelewa. Lakini nikajua kabisa moja kwa moja wewe kama mtabiri lazima utakuwa umemshauri kitu chochote chifu. Lakini sasa kama wewe hujamshauri kitu chochote chifu, basi ni kujua sasa kwamba chanzo cha haya matatizo ni nini, ili tuweze kumshauri chifu kwa ajili ya kuondosha matatizo haya katika kijiji chetu.
Sasa wewe inabidi uende ukamshauri chifu ili tambiko lifanyike haraka iwezekanavyo.
Sawa, hilo nitaenda kumshauri, lakini matatizo bado yanazidi kuongezeka katika kijiji chetu. Mjukuu wa mzee Dubai ametoka na bwana wake huko mjini kwa ajili ya kuja kumtambulisha huko kwao, lakini mpaka sasa alienda kisimani na kumwacha mchumba wake pale nyumbani, na mpaka sasa hivi amepotelea kule kule kisimani, hajarudi mpaka sasa hivi. Sasa hauoni matatizo yanazidi kuongezeka katika kijiji chetu? Unajua kijijini kwetu chifu anajisahau sana kuhusu matambiko. Chifu namshauri, lakini kichwa chake kina mambo mengi sana. Yaani unamshauri halafu kile kitu unachomshauri ni cha uhakika, lakini anapotezea. Lakini kwa hili, kwa sababu matatizo yanaongezeka, acha mimi niende nikamshauri. Ikiwezekana tambiko hilo lifanyike hata kesho. Yaani leo taarifa ifike na kesho tambiko hilo lifanyike, ili tuangalie mbadala wake upoje. Kama matatizo yatazidi kuongezeka, basi tutajua sasa Lakini mimi akili yangu inawaza kabisa kwamba tambiko ndiyo chanzo cha matatizo yote, kwa sababu tumejisahau sana katika kijiji chetu.
Sawa, wewe nenda kamshauri.
Hamna shida.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Kijiji chetu sasa hivi kimekuwa kina matatizo makubwa sana. Na sijui ni nani huyo ambao amekiuka mila na desturi ya kijiji chetu.
Mume wangu, umenichukua mimi bado mdogo. Kwa hiyo mimi siwezi kujua chochote. Majukumu yote nimekuachia wewe. Na ndio ninakusikiliza.
Mbaho.
Walituambia kwa sauti nzito.
Karibu sana binti.
Asante mtabiri.
Na viungu vyenu.
Hai, habari za huko?
Mbaya.
Moshi juu ya maji.
Mtabiri. Baba anaumwa sana.
Msiharibu heshima.
Tena anaumwa sana, yani kuliko hiyo sana yenyewe. Kama unakumbuka mara ya kwanza nilikuja na nikakwambia kwamba baba anaumwa. Ulinijibu kwamba unaenda kwa chifu, utakuja nyumbani. Lakini haukuja. Mtabiri, nimerudi leo tena kwa mara ya pili. Baba anaumwa. Yaani ana hali mbaya.
Mke wangu.
Abe.
Naomba kanichukulie fimbo yangu. Baba yako atapona.
Lakini kwa namna gani mtabiri?
Ila sio kirahisi kama unavyofikiria. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Inatakiwa uende kwenye njia panda 7, na kila njia panda moja inatakiwa uchume dawa. Ila hizo njia panda sio njia panda ambazo ziko sehemu za wazi, hapana. Inatakiwa uende kwenye njia panda zenye vichaka. Tumeelewana binti?
Ndiyo mtabiri. Niko tayari kwenda sehemu yoyote kwa ajili ya babangu kupona.
Na kama kweli uko tayari kwa ajili ya babako kupona, inabidi ufanye hivyo.
Sawa mtabiri, nitafanya.
Angalizo, utasikia sauti za ajabu na utaona vitu vya kutisha, ila wewe nenda na usiangalie nyuma. Na ukiona vitu vya kutisha mbele yako usiogope, nenda kachume hizo dawa.
Sawa mtabiri.
Ukishamaliza kuchuma hizo dawa, nenda kaweke kwenye maji dakika 20. Halafu mpe babako anywe, atapona hapo hapo. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa mtabiri.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sawa.
Chifu, naam, hichi kikao labidi kiwe cha mwisho. Tambiko inatakiwa lifanyike, maana watu wanapotea sana hapa kijijini. Au unasemaje mshauri?
Ni kweli kabisa. Unajua mimi sina mengi sana ya kuzungumza, lakini mimi kazi yangu ni kumshauri tu chief. Sasa chief, mimi kama mshauri wako naomba hili tambiko lifanyike kesho, tena haraka iwezekanavyo. Ikiwezekana wanakijiji wote taarifa waipate leo. Kesho saa 2 Tukutane hapa kwako kwa ajili ya kufanya tambiko.
Sawa. Mimi nimewasikia. Nimekuelewa mshauri. Nimekusikiliza mtabiri. Na mimi siwezi kufanya kitu chochote bila ya kupata ushauri wako wewe, kumsikiliza mtabiri ameona nini. Lakini kama ameona hicho, basi watu wapelekewe taarifa, tufanye kikao cha mwisho. Kesho kutwa ndio tufanye tambiko, ili kesho tufanye kikao cha mwisho. Wanakijiji wote wa kijiji cha Ahadi walijue hili. Sawa?
Sawa. Sawa chief.
Basi tunaweza tukaonana kesho kwenye kikao.
Sawa chief.
Kijiji cha Ahadi kimya.
Aladi.
Naam.
Jioni nashuka taratibu.
Doa. Mnafahamu fika kwamba tambiko ni kesho.
Moshi wa vijiji unazunguka.
Ndiyo mkuu.
Hakikisheni usalama unakuwa wa kuzidi hapa, yaani wa kutosha.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Mke wangu. Vipi kwenye upande wako?
Wote nishafahamisha, fahamu.
Sawa. Kwa vizuri.
Sambinungwa.
Mbaho.
Sambinungwa.
Mbaho.
Sambinungwa.
Sambinungwa. Mbaho.
Sambinungwa.
Mbaho.
Sambinungwa.
Mbaho.
Shikamoo mzee.
Huyu vipi wewe?
Samahani chifu. Samahani chifu. Huyu ni mgeni na huyu mdogo wangu Zubeda ndo kaja naye, kwa hiyo ni mchumba wake. Ameona wametoka mjini kwa ameona amlete huku kuja kujitambulisha, na mimi nikaona sio mbaya niwafikishe hapa kwako chifu.
Sawa. Rudi huko. Kama.
Be.
Unasikiliza?
Ndio.
Shani.
Ndio chifu.
Hakikisha unamfundisha kila kitu.
Sawa chifu wangu.
Naweza kwenda.
Sawa.
Awali.
Naam mkuu.
Do.
Naam mkuu.
Hakikisheni kesho mnaimarisha hapa ulinzi.
Sawa mkuu.
Hakikisheni usalama unakuwa upo wa kutosha.
Sawa mkuu.
Sitapenda paharibike kitu hapa.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Ukisoma sentensi ya mwisho, kijiji kinazima pumzi. Ni nani aliyetamka? Walituambia kwa sauti nzito, msije hapa na Vyungu vyenu, msivute moshi juu ya maji, msiharibu heshima ya roho. Kuna ahadi pale kisimani, maneno ya zamani yanang'ata rohoni. Tulicheka tukaivunja taratibu, sasa kivuli kimerudi kutuliza kiu kwa huzuni. Kuna ahadi pale kisimani, mababu walisema tusivuke laini. Kitabu kimeanguka mikononi, tangu siku ile hatukuwa salama tena. Asubuhi tuwachote maji.